Hivi wewe umepata blessing ya kuwa mtu wa kwanza kufanya rehearsal kwenye sound check ya TMA 2022?
So kwanza mimi nilikuja jana hapa sababu nikakosa nafasi sababu watu ni wengi, lakini ikabidi leo nije asubuhi mapema niweze kuweka mambo sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tumecheck check sound hapo, naona mambo yako poa. Kwa hiyo baadaye inabidi tukutane baadaye hapo tukiwasha kidogo watu waburudike kabisa.
Oh yeah. Kabisa. Una bahati kubwa sana kwamba kipindi ambacho umeanza kufanya vizuri, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikazirejesha tuzo za muziki Tanzania. Kwako wewe unajihisi ni mwenye bahati kiasi gani?
Ni bahati kubwa kwa upande wangu, afu pia atakuwa nominees kwenye hizi tuzo sio jambo dogo. Mimi naona ni bless kwa sababu zamani nilikuwa nakaa kwenye TV nyumbani naziangalia watu walikuwa wanapewa matuzo, nasikia si fulani bwana amepewa tuzo ngapi, fulani tuzo ngapi. Leo hii nipo kwenye hizo hizo tuzo ambazo mimi naziona kwenye TV. So kitu kidogo. Binafsi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa namna ambavyo mchakato umeenda, performance, maandalizi yake, mmefanya rehearsal, unauona utakuwa ni usiku wa namna gani katika historia ya muziki wa Bongo Flava?
Au ni usiku wa burudani, usiku mzuri, usiku ambao naona watu wengi pia leo watakuwa wamekaa nyumbani ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa kuangalia kinachoendelea. Nafikiri itakuwa ni siku bora, siku bora sana. So watu kama mtu una TV lako kaa nyumbani, washa TV yako, hakikisha unaangalia, kwa sababu mwenyewe nimejiprepare kufanya kitu kikubwa. Kufanya na perform live, unajua for the first time na perform live na band, kwa hiyo sio kitu kidogo. Mimi kwenye career yangu naona najiona kabisa kama okay, nilitoka kule sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na watu waendelee kutusupport kwa sababu unajua tena mambo haya, bila support zao hakuna kinachofanyika.
For sure. Ukizungumzia support na maana kuna kazi yako mpya waende kuitazama.
Kazi yangu mpya natoka Jumatatu. Jumatatu naachia video ya Dunga Mawe, itakuwa rasmi tayari kwa YouTube, kwa watu wakae mkao kula, kwa sababu bonge moja la video, yani ni bonge moja la video ambalo pengine mimi nimeliandaa kwa ajili yao. Nafikiri itakuwa ni kitu noma sana.
Okay. Sawa, ulimkosa yule brother ambaye alikuwa ni mchekeshaji, alifariki kipindi ambacho upo kwenye process za kumtumia kwenye video, kumshirikisha kwenye video. Unahisi ulikosa kitu ambacho pengine ulitamani ukifanye kwenye video ya Dunga Mawe?
Nilikosa kitu kikubwa ambacho pengine mimi nilikuwa nakiwaza kabla hata sijawaza kutoa wimbo. So mipango ya Mungu haina makosa. So we never know Mungu alipanga vile, lakini pia naona mambo hayajaharibika kwa sababu tumemkosa off, tumempata mtu mwingine ambaye ameweza kucheza hiyo karakta na ameua vizuri zaidi. So mambo yanasonga kabisa.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi tuko tunaona kama Falling inakuja, ndio hiyo unasema inakuja muda sio mrefu.
Anatoa Dunga Mawe Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tukutane kwenye Dunga Mawe.